Fanyika makongamano mbalimbali ya idara ya CASFETA katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na katika mkoa wa Iringa kongamano lilifanyika katika shule ya Ebeneza Seminari ambayo ipo katika mji wa Iringa mjini. Katika kongamano hili mambo mbalimbali yalifanyika, na aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano hili alikuwa ni askofu wa jimbo la Iringa Kaskazini, Dr. Jonas Mkane, na alizungumza mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo vijana wanapaswa kuishi, akiwahimiza kuendana na kasi ya ukuaji wa kanisa, lakini pia akiwataka kuishi maisha ya kumcha Mungu. Mambo mengi yalifanyika huku mtumishi wa Mungu Mahenge akiendesha kongamano hili pia katika upande wa ujazo wa Roho Mtakatifu, na hali ilikuwa namna hii kama ambavyo utakwenda kuona. Na moja kwa moja sasa tumsikilize na kumtazama mchungaji Jonas Mkane akifungua kongamano hilo, lakini pia namna ambavyo Roho Mtakatifu alishuka na kuwahudumia wanafunzi ambao walihudhuria katika kongamano hilo. Mimi ni Samuel Thomas, msimulizi wako wa Jibu News TV.
Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Bado hajakaa vizuri. Moja, mbili, tatu. Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Amen.
Jamaa, mimi nimemtangulia tu, lakini ndivyo hivyo.
Kuwa hakuna Mungu, herufi kubwa, mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Hayupo.
Hakuna. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Kisha akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika ile wilaya ya Babeli, wakawa ndio mabwana mkubwa, kwa sababu wamemwonyesha Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Asante sana. Kama walivyokuwa kina Shadraka na Meshaki na Abednego, hawa vijana walikuwa na msimamo mkali na walikuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Bwana. Hawa vijana walikuwa tayari kujisacrifice, kujitoa maisha yao, kwa sababu unajua, ngoja niwaambie, walikuwa hawajawahi kuona katika historia yao ya maisha yao kwamba kuna mtu yeyote aliwahi kuingia kwenye tanuru la moto akatoka. Lakini Mungu wetu tunayetumikia tunajua anashinda makali ya moto iliyochochea mara saba. Yeye Mungu wetu anaitwa moto ulao. Haleluya. Haleluya. Nisikilize sasa, hebu nisikilize. Wakasema vitu ambavyo vilisababisha mlipuko ule. Wakasema Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako pia na moto huo uliouweka wewe Nebukadneza. Kwa ajili ya msimamo wa hao vijana walisababisha mlipuko mkubwa sana katikati ya utawala mzima wa mfalme Nebukadneza. Na Meshaki na Abednego, kwa sababu ya vijana wenye msimamo mkali, moto wa mbinguni umelipuka. Wanainama na Nebukadneza asema waheshimiwe hawa na wapa promotion, vyeo vya hali ya juu katika wilaya nzima. Basi ahimidiwe Mungu huyu aliyemtuma malaika akawaokoa hawa Vizuri Biblia anasema hivi, hatukutupa watu watatu, asema tulikuwa watatu, asema lakini mimi naona wako wanne, ila yule wanne sio wa kawaida. Huyu anaonekana ni mfano wa sura ya miungu. Alishuka mwenyewe. Nasema hivi, alishuka mwenyewe, aliyewainua akina Shadraka, Meshaki na Abednego, alishuka mwenyewe mwenye mamlaka, na ndiye alimeza yale makali ya moto, akasema moto unaruhusiwa kula kamba za miguuni na kula kamba za mikononi, lakini usiku mzima sisi tunatalii humu ndani, moto kimya, na moto ulikuwa kimya. Kuna Mungu awezaye. Nasema Mungu wetu, tuna Mungu awezaye, tuna Mungu aokoaye, tuna Mungu atendaye makuu, tuna Mungu anataka mabinti, anamtafuta mtu, anamtafuta binti aliyejitoa, anamtafuta kijana aliyejitoa, anamtafuta mchungaji aliyejitoa, anamtafuta mwinjilisti aliyejitoa, anatafuta watumishi katika kizazi waliojitoa, ili ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu ambaye hakuna mtu mwingine anaweza kuokoa namna hii.
Mwambie Roho Mtakatifu washe moto.